Mabingwa wa Ligi Kuu Bara Simba Sport Club wanaendelea na maandalizi ya msimu ujao huko Arusha katika kambi yao ya wiki mbili. Katika maandalizi hayo, Simba jana jioni walicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Coastal Union ambao wao nao wapo katika maandalizi ya msimu ujao. Kwenye mechi hiyo Simba pamoja na Coastal Union, licha ya kufanya mabadiliko ya vikosi, ulimalizika kwa suluhu. Mshambuliaji wa Simba Bernard Morrison ambaye alianza katika kipindi cha kwanza katika nafasi yake ya beki wa kulia alipewa kadi nyekundu. Inaelezwa Morrison alipata kadi hiyo nyekundu kama dakika ya 40 katika kipindi cha kwanza baada ya kumchezea vibaya mchezaji wa Coastal Union katika mchezo huo wa kirafiki. Inaelezwa Morrison alionekana kupaniki kwani ulikuwa mpira wa kugombania wa juu, baada ya kuweka kichwa akaweka mguu na kupewa kadi nyekundu hapo hapo. Beki wakati wa Simba Joash Onyango ndiyo mchezaji pekee kwani alicheza dakika zote 90, lakini wengine wote walifanyiwa mabadiliko. Wakati huo huo, kipa Jeremia Kisubi alishindwa kucheza kabisa mchezo huo kwani alieleza benchi la ufundi kuwa anasikia maumivu mwilini kwake mara baada ya mazoezi ambayo anaweza kuyafanya ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Hichi ndicho ambacho kimejiri kwa siku ya jana jijini Arusha, ambapo Coastal Union pamoja na Simba Sport Club kuweza kucheza mchezo wa kirafiki na kutoka kwa sare ambapo ni 0-0 dhidi yao, lakini kubwa zaidi ni Bernard Morrison kuweza kuanza kipindi cha kwanza na dakika ya 40 kuweza kupatiwa kadi nyekundu kutokana na kile ambacho aliweza kukifanya au yale makosa ambayo alionekana kuyafanya mara baada ya kupaniki, kwani mpira ulikuwa kugombania wa juu. Baada ya kuweka kichwa akaweka mguu na kupewa kadi hiyo nyekundu ambayo iliweza kumfanya BM3 kujisikia sintofahamu mara baada ya kuona hichi ambacho kimeweza kutokea katika mchezo huo. Hiyo ndio taarifa ambayo nilipaswa nikujuze, na nitaendelea kukujuza taarifa zingine ambazo zinaendelea pale jijini Arusha ambapo palikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Coastal Union pamoja na Simba Sport Club, na mara baada ya yote haya tumeweza kuona ndani ya app ya Simba Sport Club kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo unaweza tuandikia maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea, na unaweza kutujuza taarifa ambazo unazifahamu, nasi tuendelee kuwajuza wale ambao hawajazipata zaidi kwa kudondosha maoni yako pamoja na comment yako hapo, lakini pia kusisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipata taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV.